Ni mara nyingine tena, karibu tena katika kipindi chako cha Star Wako Kitaani Kwako ndani ya Asili Yetu TV. Uko nami mzee wa tatu, nyuma ya kamera tuko naye Uncle G kuhakikisha kwamba anakusogezea habari zote za burudani, hususan mastaa ambao wanaendelea kufanya vizuri kabisa katika mkoa wetu wa Njombe. Na leo tuko pande za Makambako hapa katikati ya stendi mpya, na niko na mwamba ambaye nimekusogezea hapa, lakini kubwa zaidi, ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili kujua kwamba kipi ambacho na kwenda kukujuza katika upande wa burudani. Lakini kwanza kabisa nipende kuwapa shavu wadhamini ambao wananipa ujiko au nguvu ya kusimama na kupiga mastori na mastaa kibao ndani ya mkoa wetu. Wa kwanza ni Tawiko kupitia kinywaji chake bora kabisa cha Hombolo Wine. Hao wanapatikana pale Dodoma, lakini wako hapa Njombe na agent wao mkuu Innocent. Unaweza kumpata na akakuletea popote ulipo kupitia namba za simu 0711 886 150, ni 0711886150. Unaletewa popote pale ulipo. Lakini wa pili, Bounce Sound ambao ni mtaalamu wa kutengeneza audio zote au producer wa kutengeneza audio na matangazo yote ya sauti. Huyu anapatikana maeneo ya Nzenge kupitia 078 0748 35 97 41. Huyu anapatikana kwa nambari hiyo 07 848 35 97 41. Lakini bila kuwasahau All Star Electronics, wataalamu wa urekebishaji vifaa vyote vya umeme, au wanapatikana mkabala na msikiti mkuu pale mjini Njombe, au unaweza kuwapigia kwa nambari 0752101900. Utakuwa umewapata na wao kukupa huduma ya urekebishaji vifaa vyote vya umeme au electronics. Lakini bila kusahau Jojo Liquid Soap, hao wanapatikana maeneo ya soko kuu. Ni wasambazaji wa sabuni za maji zenye manukato tofauti tofauti kwa ajili ya matumizi ya kufulia, kuosha vyombo, kudekia au usafi wa maeneo tofauti tofauti ofisini na nyumbani pia. Lakini kama vipi, unaweza kuwapigia pia nambari yao ya simu ni 068 55 85 46, 068 55 85 46. Unakuwa unawapata live na wanakuletea huduma hii popote pale ulipo, au kwa maelezo zaidi wasiliana nasi Asili Yetu TV na tutakujuza huduma zote za wadhamini ambao wanatupa shavu. Lakini moja kwa moja nije katika upande wa burudani na mwamba ambaye nimekukusanyia taarifa zake za kiburudani kupiga naye mastori ya hapa na pale ni King Passa na niko naye. Oya Passa, vipi wewe?
Kama kawa fresh mwanetu.
Uhakika mwanangu? Mambo yanakuwaje mwanangu?
Mungu ana bless, leo tumeonana.
Habari za Makambako.
Ah, Mungu ana bless bwana, tuko sawa kabisa.
Umekuwa mwanangu, umekuwa ukinichenga sana. Lakini leo umenasa eti.
Nakwambia ndege mjanja huwa ananasa kwenye tundu lake. Yeah.
Vipi lakini mambo yanaenda?
Mungu ana bless bwana, tuko sawa, tuko sawa kabisa.
Naona mambo yanaenda, kichupa kimeng'aa nini uhakika.
Yeah, unajua tuzidi kupambana.
Bwana King Passa, tuanze moja kwa moja. Wewe leo ndio star wetu katika upande wa kipindi chetu ndani ya Asili Yetu TV.
Ndio.
Karibu sana.
Asante bro.
Bwana, tuanze moja kwa moja King Passa. Hii imekujaje? Hatujajua, tunataka tujue kwanza majina yako halisi. Kwa mara ya kwanza ndani ya Asili Yetu TV, King Passa unaonekana. King Passa imekujaje mwanangu? Ndio jina lako halisi au vipi?
Ah, hamna. Mimi kwa majina naitwa Kaiza, Kaiza Mtewele. Ni mzaliwa wa Mtwapa hapo. Lakini majina haya tunajua si vijana tunajitafuta tafuta, kwa hiyo lazima utafute nickname ambayo inakuwa ni tofauti kuhakikisha kwamba unapokuwa unafanya kitu chako muziki wako unakuwa ni tofauti.
Okay.
Unajua so ya hii ni brand tu ambayo ipo.
Kwa hiyo ni kama brand.
Lakini tukija kwenye swala la King, King ni mfalme.
King ni mfalme tunamjua wote. Huyu Passa sasa.
Mfalme ni mmoja tu always. Yeah, huwa nasema hivyo kwa sababu wameamua kunibless mashabiki. Mashabiki walisema kwamba wewe unaweza kuwa king. Wao ndio walisema hivyo. Lakini ukija kwenye upande wa Passa, mimi kuna kipindi nilikuwa naishi Dar es Salaam.
Yeah.
Nimeishi sana na Wazaramo, nimeishi na Wasambaa. So kuna bibi mmoja asha kunibless jina la Passa hili. Ili Passa kikwetu kwetu huku kuna aina fulani ya vindege hivi vinaitwaje si lakini Kisambaa sasa Kitanga ndio inaitwa Passa.
Passa. Sifa za huyo ndege sasa, kwa sababu tusiseme tu kwamba ni Passa, lakini ikawa sifa za ndege yule na wewe tofauti tena.
Huyo ndege yani sifa yule ndege ana kidude fulani kimekaa hapa kwenye kichwa.
Okay.
Sasa unajua sisi vijana tulikuwa tunanyoa sana viduku. So akiniona tunasema wewe unafanana na Passa, yani huo mnyo wako unakuwa kama Passa.
Yaani jinsi ulivyonyoa kufanana na kichwa ya yule ndege.
Na huyo ndege yeye ana kinywele fulani kimekaa kakiduku fulani.
Yaani kakiduku fulani.
Kwa hiyo ndio ikawa imetokea hapo nikaibeba kama ilivyo.
Kwa hiyo ni mfalme mwenye kiduku.
Hivyo.
Bwana, Leo nimejua maana halisi ya King Passa ni mfalme mwenye kiduku au kikofia kichwani. Of course anakwenda kwa jina la King Passa.
Yeah.
Bwana, tuko na mwamba King Passa katika upande wa mastori ya burudani hususan ndani ya Star wako Kitaani Kwako, na leo yeye ndo star wetu ambaye tunakula naye mastori hapa. Okay, turudi moja kwa moja katika upande wa burudani sasa, kwamba umeshakuwa king kwenye upande wa burudani, hata kama hauna eneo na ambalo unaliongoza, lakini tujue kwamba kiufupi tu historia yako ya muziki ilianzia wapi, mbio zako?
Yeah. Always unajua mtu unapozaliwa unakuwa na kipaji ambacho kipo.
Yeah.
Yaani hicho ni always kipo, kama wewe ambavyo unanitangaza, hicho ni kipaji chako unajua. So mziki ni huko ambapo toka mimi nimeanza kujigundua najua kuimba au napenda kuimba toka nipo shuleni. Nilikuwa msumbufu sana, napenda sana kuimba toka nipo shuleni. Lakini harakati kabisa kuanzia nilianzia kipindi nipo form 1 nilipokuwa nasoma Dar es Salaam. Ndio nimeanza hapo kuingia studio, kuingia ma studio, kuandika ngoma, kurekodi, lakini tunajua changamoto za hapa na pale. Ilikuwa ni tofauti na sasa hivi. Unajua kipindi hicho tulikuwa bado wadogo. Lakini sasa hivi kidogo tunajipush wenyewe, tunajua nini tunafanya. Kwa hiyo harakati zangu za muziki kabisa nimeanza nikiwa form 1 na nilikuwa shuleni, nakumbuka nilikuwa Dar es Salaam ya. Kwa harakati zangu zilianzia huko.
Okay, umekuja umeingia kwenye upande wa industry ya muziki, ukaenda ukarekodi ngoma kadhaa, lakini wengi tunajua kwamba unaweza ukarekodi mbili tatu zisifanye vizuri.
Yeah.
Kichupa gani au ngoma gani ambayo una uhakika kwamba hii ndio ilikuleta moja kwa moja kwa mashabiki wako na kutambulisha kwamba huyu sasa ndo King Passa?
Ni Unanimaliza.
Au Unanimaliza?
Yeah, Unanimaliza ni ngoma yangu ambayo na appreciate sana, yani na appreciate kwa sababu imenileta kwenye nini? Imenileta kwenye industry kiukubwa zaidi. Tofauti na mwanzo ambapo watu walikuwa wananifikiria, kwa sababu sisi before tulikuwa ni kundi.
Okay.
Yeah, before tulikuwa na kundi la Bena Empire ambapo tulishafanya ngoma ya Kamwene. Ilikuwa ngoma kubwa kabisa, lakini siwezi nikasema kwamba ile imenileta kama King Passa, no, kwa sababu mimi nimerudi mimi kama mimi. Ndio maana nasema hivi Unanimaliza ni ngoma yangu kubwa ambayo naiaminia muda wote.
Ili kundi la wamesema la Ubena Empire bado lipo au lilivunjika baada ya wewe kutoka kivyako?
Bena Empire. Yeah. Lilivunjika baada ya wao kuseparate, kwa sababu mimi sikutaka kundi livunjike. Unajua tunapokuwa tunaunda kundi, tunaweza kuwa tunaunda kundi lakini hatujui mbeleni tunataka kufanya nini, unajua ile? Yeah, so tunapofika sometimes tunafika mtu anaangalia anaona kabisa maisha yangu inabidi niendeshe kwa namna nyingine, kwamba ana separate anafanya mambo yake mengine. Ndio hapo makundi hapo mengi yanakuwa yanavunjika. Yaani inakuwa ile haina hamna umoja. Umeelewa?
Kwa hiyo wewe ulijiengua baada ya kundi kuvunjika au kabla ya kundi kuvunjika, baada ya kujiengua ndo kundi likavunjika?
Yaani kiufupi mimi sikujiengua, lakini wao walivyojiengua. Wao walivyojiengua mimi ndo nikaamua nibaki
Ukabaki mwenyewe. Kwa hiyo waliondoka ukabaki mwenyewe, wewe ndio ukaamua sasa utoke vipi wewe kivyako sasa.
nikabaki. Sasa nifanye mwenyewe kama mimi sasa. Kwa sababu hata kundi niliunda mwenyewe na mimi ndio nilikuwa CEO, bwana tufanye kundi, tufanye muziki kwa sababu wote tunaona tuna sanaa.
Okay.
Tuna vipaji vya kufanya sanaa. So baada ya kuona hivyo wameseparate, nikaona siwezi kuacha kwa sababu mimi ni kipaji changu ambacho nakipenda. Na lazima nirudi.
Wewe ukiangalia changamoto gani ambazo zilifanya kundi kuvunjika?
Nahisi ni maisha tu, yaani kwamba mtu ameamua aishi tofauti na vile ambavyo alikuwa amepanga mwanzo. Kwa sababu unaweza kusema mimi nataka saa hizi niishi kwenye sanaa. Ukaenda ukaona sanaa mbona kama hainilipi. Umeona? Ukachagua njia nyingine ya kuendelea kutafuta riziki yako kivingine. So nahisi hiyo ndio ilikuwa ni njia mojawapo ya kundi kuvunjika.
Lakini ukiangalia makundi mengi ya sanaa huwa yanavunjika pale ambapo tayari mafanikio yanaanza kuonekana, inafika mahali mabishano ya mgawanyiko ya yale mafanikio.
Ndio.
Labda kuna mafanikio gani ambayo mlipata baada ya kuanzisha kundi hili?
Mafanikio yalikuwa ni makubwa kwa sababu nakumbuka kipindi kile tulifanya sana show nyingi sana. So kitu ambacho kilisababisha pia ni hayo mafanikio pia. Kwa sababu kinapopatikana kitu
Kwa kila mmoja mkwanja anataka mrefu zaidi.
ile ilikuwa ni kawaida, sisi tuligawana tu. Sasa mnapogawana mjue kwamba kuna kesho kwamba mnatakiwa mfanye ngoma nyingine, muandae mazingira makubwa zaidi ya pale.
Yeah.
So tulivyogawana vile, kila mtu akaamua kufanya kitu chake. Bwana, mimi nimepata hii pesa ndani nikafanya kitu kingine.
Okay.
Mimi nimepata pesa ndani nikafanya kitu kingine, sio kwenye muziki tena, umeona? So issue iliishia hapo, yani ilianzia hapo na ikaishia hapo.
Empire of course ilikuwa ni muziki ambao umeingia zaidi kwenye upande wa kitamaduni hasa za Kibena.
Yeah. Ndio.
Na ukawa tulikuzoea kama mashabiki kuona kwenye upande wa tamaduni, nyimbo za kitamaduni au za asili.
Ndio.
Imekujaje sasa kutoka kwenye uasili mpaka kuja kwenye modern music?
Before mimi nilikuwa mimi kama mimi. Before alijaja lile kundi kwamba tufanye kama kundi la Njombe la Bena Empire. Nilikuwa mimi kama mimi. Yaani mimi nilishakuwepo kabla ya kundi.
Yeah.
Baada ya hapo tukaja ndo tukaunda kundi. Kundi lilipovunjika nikarudi mimi kama mimi. Nikasema sasa ngoja nirudi kwenye ule umimi, yani kwamba nifanye mimi kama mimi, kwa sababu nilikuwa naweza kufanya mimi kama mimi, lakini tulivyokutana tukasema bwana tuunde kundi mwanangu, kwani tusiunde kundi?
Yeah.
Tukawa wengi tukafanya hivi tukashirikiana.
Yeah.
Umeona ile? Na wewe sometimes unaweza kusema kweli maisha ni magumu. Tukishirikiana hivi tunaweza tukafanya kitu kingine kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nikaona sio kesi, Kwa sababu tuna vipaji na tuna nia kufika mbali. Na uzuri tulifanya kitu kikubwa. Sema sasa ndio hivyo, watu wana disappoint, unajua eh. Yeah.
Okay, sasa umekuja King kama King mwenyewe sasa kwamba wewe ni King Passa. Umetengeneza ngoma ya kwanza Unanimaliza, of course imeenda mbali sana.
Yeah.
Na baada ya kufanya, ni kipi ambacho kimekushawishi mpaka umeingia tena studio? Umefanya kwamba umeona pushing ambayo umeipa ile ngoma yako Umenimaliza inatosha kufikia mahali kwamba uachie kitu kingine, au uliona ile kwamba vile haijafika mbali sana ukaona urushe dongo lingine ambalo of course inaweza likakusogeza tena sehemu nyingine?
Unajua kila kitu kinaenda kwa ratiba. Yaani unaweza ukatoa kitu hata kisiende, kwamba ratiba yako bwana, mimi baada ya mwezi mmoja miwili niyo nimeachia ngoma nyingine. Umeelewa? So kitu ambacho kinatu engage wasanii kufanya hivyo ni ratiba, kwamba lazima ujiwekee ratiba. Mimi baada ya miezi 3 nakuwa naachia ngoma. Baada ya miezi 2 nakuwa naachia ngoma. Haijalishi ile ngoma ya mwanzo uliyotoa imekuwa na ukubwa kiasi gani. Isikuchanganye, kwa sababu wengi wanapoteaga hapo. Unajua kwamba amefanya hit song, anasubiria ile hit song yani mpaka ije ipotee kabisa ndio aachie ngoma nyingine. Pale ndio tunapofeli. So kikubwa unatakiwa kwamba uwe na ratiba zako kwamba mimi ngoma imefika hapa, hii nimepush imefika hapa, inatosha. Umeelewa? Nikiachia nyingine nitaongezea juhudi ya pale nilipoishia, kwamba ndo muziki ambao unataka. Kwa hiyo kikubwa mimi nahisi ni ratiba zinapokuwa zinanitaka.
Okay, kwenye hii Umenimaliza ni utunzi au umeimba historia halisi ambayo labda imekugusa kwa namna moja au nyingine?
Na hizi ni idea tu ambazo zinatokea tu studio, tunafanya kazi kali.
Okay.
Basi sio kwamba nimeimba maisha yangu, hapana.
Okay, tuje kwamba sasa hivi umeachia ngoma nyingine. Nafikiri tumeiona kwenye mitandao na wote watumiaji wa mitandao hususan upande wa burudani wameona Papara. Vipi mapokezi yake?
Yamekuwa ni makubwa sana tofauti na mwanzo. Unajua mwanzo wakati narudi kwenye game nilivyoachia Unanimaliza, kama watu walikuwa hawana ile imani sana, unajua kwa sababu tumetoka kwenye kundi.
Yeah.
Sasa kuwarudisha watu kuja kwenye King Passa ilikuwa ni ngumu sana. Ndio maana mapokezi yake yalikuja kuwa makubwa baadaye, baada ya kuamini kwamba kumbe mchizi yuko serious. Lakini sasa hizi walikuwa na ile hamu sasa kwamba ashafanya Unanimaliza, anarudi vipi? Umeona? Ndio maana hata nilivyoiachia mapokezi yamekuwa ni makubwa sana kwa sababu nishaachia kwanza audio. Audio umeona kabisa inazidi kutembea, lakini nilivyoachia video nimeona mapokezi yake ni makubwa kwa sababu namba zinazidi kuongezeka YouTube na vitu vingine vinaendelea.
Yeah. Kwa hiyo kwenye uachiaji wa hizi nyimbo ni kwamba umeshazitunga ziko mahali unaachia moja nyingine, au unatunga baada ya moja kuondoka unatunga nyingine, unaondoka unatunga nyingine, kwa sababu ukiangalia kwamba Umenimaliza ilifanya vizuri, lakini pia imekuja Papara, of course inafanya vizuri tena kama vile Umenimaliza, na huenda hatuwezi kujua, huenda naye ikawa zaidi ya Umenimaliza.
Yeah. Yeah.
Hatuwezi kujua kwamba ulikuwa nazo ndo umeamua kuanza kuziachia, au na hii naye umeitunga tu hivi karibuni, kwamba hii Papara umeitunga baada ya kuona Umenimaliza imeenda mbali.
Mimi nina package ya kazi.
Okay.
Yaani mimi nina package ya kazi. Kitu ambacho kimebakia kwa sasa hivi kwangu mimi ni kuhakikisha na shoot video na kufanya promo. Lakini package ninayo na ngoma nyingi sana ndani. Nishazifanya before huko kwa sababu nilishasema kwamba ninapotaka kurudi kwenye game sitaki nihangaike tena. Yaani sitaki niwe tena mtu ambaye na delay delay. So nina package ambayo iko ndani. Kazi yangu ni kuchagua ngoma gani kali itoke. Ngoma gani kali itoke. So package ninayo. Kwa sasa hivi sijaingia tena studio. Sijaingia studio kabisa na nafikiria kuingia hadi mwezi wa 12 au hata mwakani. Kwa sababu nina list kabisa ya ngoma ambazo zipo, nitaziachia tu. Yaani kazi yangu ni kuachia na kufanya promo ya.
Na ulizonazo na hakika zote ni kali, ama umepangilia kwamba hizi kali ndio zitangulie kama kutambulisha, alafu zinazofuata za kawaida?
Ninachoamini mimi ngoma zangu zote kali. Yaani zote zilizopo ndani nimezipangilia kwamba ikitoka hii inafuata hii, ikitoka hii inafuata hii. Kwa hiyo nimezipanga katika mtiririko ambao naamini mapokezi yatakuwa ni makubwa kwa sababu kipindi ambacho tupo sasa hizi ni kipindi ambacho tofauti na kipindi cha mwezi wa kwanza hadi wa tano au wa sita. Lakini kuanzia wa sita kuja huku mbele unajua kabisa ni muziki fulani unatakiwa ufanye kwa sababu ya mashabiki. Umeelewa?
Okay, kwa yule mpenzi na tunasema mdau wa burudani ambaye kwanza amezoea kuiona tu Umenimaliza na hajaisikiliza Papara akajua, tunataka utupe kionjo angalau kavukavu akapera beti kadhaa kuonyesha kwamba hii ndio Papara ambaye sasa hivi imekuja na kishindo hapa mjini, ambaye kama hujaisikiliza basi unaonyeshwa kidogo hapa, afu unakimbia pale mjini YouTube kuhakikisha kwamba una subscribe channel yake ya King Passa, afu unapata Papara ikiwa imekamilika kichupa moja kwa moja pamoja na video. Twende kazi.
Yeah. I go by the name King Passa all the way kutoka Njombe City, Tanzania. Call me Njombe Kid Mfalme bwana. Wendo unaisababisha mda wote na fly, wanaumia wakitona na kwa jinsi navyoshola vya no doubt. Oh yeah. Na mtoto navyokaa na kata anafanya mina dana data. Sometimes I feel out of planet.
Wanasema umeniloga we, napenda unavyotikisaga yoga yo, venye na kuwaga zoba, yeah.
Yeah. So kama hivyo.
Yes. Bwana, hiyo ni Papara ambaye ni kichupa ambaye of course kinafanya vyema kabisa katika upande wa mitandao, nafikiri ni platform zote.
Yeah.
Kwenye mitandao ya kijamii ukiingia kule andika tu King Passa unampata. Yuko mmoja tu kwa upande wa nyanda za juu kusini, na anapatikana Njombe, Tanzania. Bwana, bado tuko naye hapa kuhakikisha kwamba unapiga mastori na ungana nami mzee wa tatu kutoka Star wako Kitani Kwako, na hii ni Asili Yetu TV. Nyuma kamera bado tuko naye Uncle G kuhakikisha kwamba tunapata picha angavu yenye mvuto zaidi. Bwana, tuje katika upande wa burudani hususan muziki kinjombe Njombe sasa.
Yeah.
Pamekuwa na changamoto ya mshikamano kwa upande wa wasanii.
Yeah, sana.
Na hichi kimefanya kwamba tukose kupata mastaa wengi sana wa kuiwakilisha Njombe.
Ndio.
Kwako hili imekaaje mpaka kukupa ugumu au ushirikiano kwa wenzako, inakuweje kwako?
Sema kwamba wasanii wa nyumbani kwetu sisi ni wasanii ambao wanavimba sana. Kwa nini wanavimba? Msanii hana platform yoyote, yani hana IQ yoyote ya kusema kwamba itampeleka sehemu, lakini unakuta hashirikiani na wenzie, ukimwomba collab mambo yamekuwa ni mengi, yani unajua zile, lakini tungekuwa na ushirikiano, naamini kabisa sisi muziki wetu ungekuwa ni mbali sana, kwa sababu tunajua, unajua sisi kwetu kuna vipaji sana. Kuna jamaa mmoja wa Mbeya ni mtangazaji ashakuniambia hii swala kwamba Makambako na Njombe kuna wasanii wakali sana, lakini kwa nini anakuwa anaenda mmoja au akienda mmoja kuja mwingine akaenda kama alivyoenda inachukua muda mrefu.
Inachukua muda.
Nikasema kikubwa ni ushirikiano. Kwa nini hatushirikiani? Sijajua ni hivyo kwamba kuvimbiana kunakuwa ni kwingi. Ya mtu anaona kabisa maybe nikimsaidia huyu hapa anaweza kalipita. Unajua zile.
Okay.
Yeah, so ushirikiano kwetu sisi umekuwa ni mgumu sana, lakini mimi nahakikisha kwamba na communicate na kila mtu. Mimi ni msanii ambaye na communicate na kila mtu kwamba akitaka msaada tunafanya, na ndio maana mpaka sasa hizi nipo hapa.
Lakini pia nimeona kama vile unatumia ubinafsi sana katika upande wa kupresent nyimbo zako, kwa sababu ukiangalia Unanimaliza ni nyimbo ambaye haujafanya collab na mtu, lakini umerudi tena Papara hujafanya collab na mtu.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba unajiamini sana au ni kwamba yule ambaye unategemea ufanye naye collab inatokea changamoto unashindwa kushirikiana naye? Tatizo nini? Inakuwa kama vile hauna ushirikiano na wenzio.
Hapana, yaani unajua kwenye swala la collab ni mipango ya msanii mwenye kazi yake. Kama mimi nimeamua kwanza nije mimi kama mimi. Nisije na collab akasema kwamba huyu mtu alikuwa hana uwezo alibebwa pale. No, nataka nionyeshe kwanza uwezo wangu mimi kama mimi. Alafu baada ya hapo ndio zitafuata collab.
Okay.
Yeah, nataka mimi kama mimi kwanza.
Asante. Lakini ukiangalia kwa upande wa Njombe kwa ujumla, tuanzie Njombe, Kinjombe, msanii gani ambaye unatamani sana kufanya naye collab, unaamini kwamba kwa uwezo wake ukichanganya na kwako ngoma inaenda mbali sana?
Collab ambayo natamani na ipo njiani, sio kutamani tu. Na ndio ipo njiani ambayo collab yangu nadhani itatoka muda si mrefu. Ni ngoma ya mimi na B2K. Yaani ya hiyo ni sio mimi tu. Mashabiki ambao wananizunguka wanasema mwanangu wewe ukisimama na mtu fulani unaondoka. Na mimi hicho nishakiona kwamba kuna ukubwa fulani ambao ninao mimi na yeye. So tukiunganisha kuna kitu kingine ambacho kinapatikana.
Na mmeshaingia studio kurekodi au bado ndio iko kwenye project?
Bado nilikuwa nimeongea na management yake, ikawa imenipa vigezo na process, so ndo tunafuatilia. Nadhani baada ya ngoma hii au inayokuja inaweza katoka nyingine solo afu collab ikafuata.
Okay. Kwa upande wa Njombe tumekuwa tumeshuhudia tamasha la Njombe Festival ambalo lilianza mapema, nafikiri mwezi wa 5 na mpaka sasa hivi limekamilika, hatukuja kuona kwenye jukwaa hata moja. Changamoto ilikuwa nini au kuna mambo yalikuwa tofauti?
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilitakiwa nishiriki na nilikuwa namba 1 kabisa. Na nakumbuka hivyo. Lakini kuna changamoto ambayo ilitokea kipindi ambacho tunaanza harakati za kwenda huko kwenye hizo show, nikawa nimepata msiba. Kwa hiyo hapo yani ikawa imenikatia hapo kwamba sikuweza kuendelea, lakini nashukuru Mungu kwamba limefanyika na limeisha, na I hope kwamba litaendelea kama ni mwakani, I hope tutakuwepo na tutafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Mimi nashukuru kwamba tunakuja upande wa Njombe sasa, tumefanikiwa kuteka baadhi ya mashabiki na wote wamepokea mziki wako.
Sana.
Nini matarajio yako kwenye mziki huu?
Kikubwa mimi huwa nasema kwamba nahitaji tu kuwapa matokeo, kwa sababu kama wameweza kunipokea it means that kwamba wanaamini kupitia mimi. Kwa hiyo kikubwa ni matokeo yangu mimi sasa kuendelea kuwapa burudani. Yeah, kwa hiyo kikubwa waendelee tu kunisupport. Wakiendelea kunisupport mimi sikati tamaa. Yaani kikubwa mimi sikati tamaa, ni kuendelea tu kupambana.
Na msanii mkubwa upande wa Tanzania nzima ambayo pia unatamani pia kufanya naye collab kwenye upande wa mziki?
Yaani kwa msanii mkubwa kwa Tanzania.
Yeah. Yeah.
I say bado sijafika huko, lakini Mimi ni mtu ambaye mimi naimba lakini ni mtu ambaye napenda sana ngoma za hip hop. Yeah, napenda sana hip hop. So mtu ambaye huwa namwangalia sana, namfikiria sana ni Mon Central Zone.
Huyu anapatikana Dar es Salaam wapi?
Yeah. Yuko Dar, yeye anatokea Dodoma lakini yuko Dar, makao yake yuko Dar.
Okay.
Yeah, ni Mon Central Zone. Ni jamaa ambaye ana rap sana. So ni mtu ambaye huwa naaminia kazi zake na huwa na wish kwamba one day nikitengeneza kazi fulani ambayo naona kabisa naingia, nitapambana kivyovyote.
Okay.
Yeah.
Njombe na wasanii wengi sana. Na of course kuna wasanii wa chini, wa kati na wengine wa juu kabisa ambao wameshatoka kama kina B2K mfano.
Yeah.
Ni wasanii gani ambaye unaamini kabisa kwamba wana uwezo mzuri lakini changamoto tu za hapa na pale, labda kipato au hapa na pale, lakini unaamini hao wakikaza, bwana wanapatikana kina Pasa wengi au kina B2K wengi au wengine wengi. Nataka unitajie watano tu.
Bwana, wa kwanza wa mimi ambaye namfuatilia sana, tunaamini huwa na kitu lakini ni kutokana tu na harakati za maisha au na hivi na vile. Kuna msanii anaitwa Dark Stone. Dark Stone Njombe.
Huyu anapatikana wapi?
Njombe pale pale Njombe town. Anaitwa Dark Stone, ana ngoma yake inaitwa Umeachika.
Yeah.
Ni msanii mzuri sana, anafanya poa sana, sema ni harakati tu za maisha, ndio hivyo, kuendelea kunakuwa kugumu. Ya, kuna mwingine wa pili yupo hapa Makambako anaitwa Telikenzo.
Okay.
Ya, Telikenzo. Telikenzo naye ni msanii mmoja mkubwa sana, anajua sana. Sema ndio hivyo, yani kwamba tunasemaje, yani katika harakati za hustling, pushing yake inakuwa ni ya kawaida.
Pushing yake inakuwa ndogo.
Lakini watatu ni nani huyu rapper wa hapa Makambako anaitwa Owen Flokila.
Watatu? Okay.
Yeah, Owen Flokila naye ni msanii mmoja mkali sana, anajua.
Yeah.
Lakini wanne, sasa unajua kile kitu inabidi wafuatilie sana mpaka waje watie kwenye top 5.
Lakini si mnakutana kwenye matamasha ya uimbaji hapa na pale, unaona kazi zao.
Yeah. Yeah, wewe unawasikiliza
Wanne nataka.
wanne, wanne. Wanne, kuna dogo mmoja anaitwa Jvado.
Jivado.
Yeah.
Huyu wapi hiyo?
Huyu yupo hapa hapa. Yupo hapa Makambako.
Okay.
Nakumbuka aliniletea kazi zake siku kadhaa hapa. Na anafanya vizuri sana, sema ndio hivyo, naye ya time anaikosa. Yeah.
Malizia tano sasa.
Wa mwisho huyo. Wa mwisho huyo, wa mwisho, wa mwisho. Wa mwisho. Msanii mkali ambaye akipata time. Sasa watano kwa ngumu. Nani hapa? Watano. Watano. Yeah, watano nimepata. Watano kuna jamaa mmoja sema sasa naona ameacha muziki, sijui kwa nini.
Nani?
Anaitwa Cleo.
Cleo wapi?
Cleo yuko Njombe.
Okay.
Yuko Njombe. Huyu jamaa naona sasa ameacha harakati za muziki. Sielewi kwa nini. Lakini Cleo naye ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Alikuwa anafanya vizuri. Sasa sijui ilikuwa naye alikuwa kwenye masuala ya makundi. Sasa sijui kundi ndio limempoteza au ndio hivyo. Yeah, huyu jamaa anaitwa Cleo, yeah.
Okay, tukiachana au ni ilikuwa ni upcoming ambayo unaona kabisa kwamba ni nyota ambao wakitengeneza mazingira mazuri tunapata vinara wengine au mastaa ambao wako vizuri.
Yeah. Yeah.
Lakini au mastaa wakubwa nitajie watatu sasa ambao ndio wakubwa kabisa katika mkoa wetu wa Njombe ambao wanaiwakilisha kitaifa. Mastaa wakubwa watatu.
Kubwa watatu. Mimi nakuwa namba ngapi? Hapo wa kwanza ni B2K.
Yeah.
Yeah, wa kwanza B2K.
Yeah, hiyo haipingiki.
Hiyo haipingiki. Wa pili kuna jamaa anaitwa Tigwan. Tigwan. Yeye ni rapper sasa hizi naye ana ngoma yake. Lakini watatu ni King Passa, hayuko mwingine. Watatu hapa ni King Passa.
Watatu Pasa mwenyewe.
Yeah, hapa sasa namba tatu naiona ya kwangu kabisa.
Huna mpinzani. Kuna huyu jamaa anaitwa Masai Zedoni, sijajua unamfahamu?
Nampata vizuri. Nampata vizuri.
Vipi kwenye upande wa
Kitaifa yupo, huyo namba 4. Huyo anafuata. Kwa sababu muziki huyo namba 4. Huyo namba 4.
Anafuata mgongoni kwako hapo.
Kwangu anakaa hapo. Kwa sababu unajua
Ukisimama naye na yeye hamna kitu, lazima akae nyuma yako.
anakaa hapa mfalme ni mmoja tu.
Okay.
Anakaa nyuma yangu. Masai Zedoni, ya Masai Zedoni ni jamaa ambaye anafanya poa, tukatai. Ni mwana ambaye anafanya poa sana. Alafu ana muziki wa peke yake. Yeye ana muziki wake Singeli. Yaani yeye hajataka kuhusika na masuala yetu sisi, ana muziki wake.
Kivyake. Kwa hiyo ina maana ukipanga kwenye upande wa average ya muziki yeye anakuwa kipekee yake.
Yeye ana yeye anakuwa peke yake.
Hana mpinzani.
Yaani wewe unaweza kumweka peke yake. Sasa katika peke yake pale anakuwa namba 1. Akiwa peke yake, hiyo namba 1. Kwenye peke yake yani, kwa sababu yeye ana muziki wa peke yake.
Okay, bwana, mimi nashukuru kwamba tumepiga mastori mengi kuhusiana na burudani, lakini hebu tuende mbali kidogo, mbali na upande wa muziki, sanaa ya muziki, unapiga mishe gani ambazo Unahakikisha kwamba zinakusupport kwenye wakati wa kusogeza gurudumu lako la burudani na maisha yako kwa ujumla, kwamba kwa sababu muziki bana unahitaji mkwanja.
Yeah. Eh,
Lazima uweke kitu afu ndo mambo yaende sawa.
yaende sawa.
Unagonga mbisha gani angalau na mimi siku moja unakuta mzee wa tatu pale na mimi nakuja na donoa donoa pale, maisha tunasogezana.
Naondoka. Ya, kiukweli mimi kama mimi kwa saizi, mimi kama mimi nimededicate kabisa kwenye muziki.
Yeah.
Lakini sio kwamba nitatoka home nitaenda somewhere nikafanya kitu kiniingizie hela. Hapana. Nina vitu vyangu ambavyo vipo vinaingiza hela. Hicho ndo yani kitu ambacho nakisema.
Ndo hivyo vitu sisi tunataka watu ndo sisi sasa tunataka tufikie ili tuje.
Sawa. Yaani nilichokuwa naelezea kwamba sio kwamba nitatoka home utanikuta somewhere nafanya kitu fulani.
Yeah.
No, mimi nyumbani ninachowaza ni shoot vipi ngoma zangu, ni push vipi.
Yeah.
So mimi ni mtu ambaye before kabla sijarudi kwenye game nishasema kwamba nataka nijiwekeze, hichi kitu kitakuwa kinanisaidia kupush baadhi ya kazi zangu na mimi maisha kuishi. So nilibahatika nilifungua na car wash.
Okay.
Yeah, na car wash ambazo ndo zinaniendeshea maisha.
Kama ngapi?
Mbili.
Okay. Na ziko Njombe, Makambako hapa.
Around hapa hapa Makambako.
Kwa hiyo maisha yanaenda, mkwanja unapatikana kidogo vile.
Hicho hicho tunawekeza, yani tukikipata tunakiwekeza kwenye muziki tunaondoka.
No. Okay.
Yeah.
Bwana, nataka neno la mwisho kwa upande wa mashabiki zako ili kwamba wajue kwamba vipi, unawaambia nini?
Kikubwa mimi huwa sipendi kuongea sana. Kikubwa napenda support. Yaani naomba sana support kwa sababu mimi bado sijafika kwenye ile piki. Yaani bado sijafika, japokuwa wao tayari washaniweka kwenye ile piki, lakini mimi naona kabisa bado nahitaji support kubwa sana. Kwa hiyo waendelee kunisupport, waingie katika digital platform zangu, natumia King Passa. Huko ndo wanabidi wanisupport sana. Ngoma zangu zipo huko, wa download, wasikilize, comment wasisahau, kwa sababu unajua unapokuwa na comment unamjenga msanii.
Okay.
Yeah, na sio kila siku lazima utoe comment za kusifia. Naweza kama nimetoa ngoma ukaona hamna kitu. Sema inanijenga mimi kama msanii. Kwa hiyo mimi kikubwa ambacho nataka ni support tu. Yaani sio kitu kingine. Waendelee tu kunisupport, waendelee kunifuatilia na naamini kabisa nina vitu vingine vingi sana ambavyo
Asante. Bwana, tumepewa ruhusa kwamba unaambiwa sio lazima utoe comment ambayo inamsifia tu. Kwa hiyo yoyote ile ambayo utakaiona hata kama mbovu mbovu ina ugumu nini, wewe tupie tu pale comment yako, alafu mwamba yeye ata replay tu, au hata kama hatukuweza kureplay anaweza akachukua afu ikawa funzo kwake, akawa anajiongeza kwamba afanye nini ili kusawazisha makosa. Bwana, basi mwisho nikupe nafasi na kuhitaji kwa ajili ya kutoa burudani mahali au nini, labda una management, usitoe mawasiliano ili tuweze kwenda sawa katika upande wa upatikanaji.
Kwanza kwenye hiyo swala bora ulilozungumza hilo swala la management hilo.
Yeah.
Unajua swala la management kikwetu kwetu limekuwa ni ngumu sana. Yeah, mimi juzi kati hapa nakumbuka wakati tunatafutana nilikwambia na
Yeah, uliniambia kwenye mchakato na ukaniambia mambo yameenda vizuri.
mchakato na baada kaenda vizuri, lakini baada ya kuona bado mambo hayajaenda vizuri, mimi nimeterminate ule mkataba. Huwezi amini.
Umecancel?
Nime cancel kwa sababu naona kabisa ni mkataba ambao unaniminya mimi. Mimi ni mtu ambaye sasa hivi nataka niwe nafanya back to back nyingi sana. Umeelewa? So kufanya kazi ndani ya miezi mitatu, minne, mitano mbele ndio niachie ngoma nyingine ni uongo. Umeelewa?
Ilikuwa ni kampuni, mtu binafsi au ilikuwaje?
Ila ilikuwa ni kampuni ambayo imefungua nini? Imefungua hizi productions za video. Kwa hiyo maana yangu ya kuwa pale kwamba niweze kuwapa promo kwenye vitu vyao, kwamba wenyewe watasimamia swala la production. Umeona? Lakini nikaona baba mambo yanakuwa ni mengi, nikaamua kuterminate na nikanani. Lakini kitu ambacho kinatufurahisha sana pia wasanii ni swala hilo la management. Kinyanda za Juu Kusini management ni hamna kabisa.
Kama dakika kadhaa hivi.
Okay, lakini tayari kuna baadhi ya wasanii ambao wameshaingia kwenye hiyo management ambayo wewe umecancel mkataba.
Mimi ndio nilikuwa wa kwanza.
Wewe ndio kwanza.
Yeah.
Lakini walikufuata baadaye baada ya kuondoka?
Hapana, hamna. Yeah, hamna.
Kwa hiyo bado hawajapata.
Hawajajua inaelekea kwamba hawajajua.
Basi tunaomba tu mawasiliano yako ili mtu aweze kupata wewe kama wewe basi.
Yeah, kwanza mimi Instagram napatikana kama KingPassa_Njombe Kid, lakini Facebook napatikana kama King Passa, ukiingia TikTok King Passa, na ukienda YouTube pia King Passa. Kote huko. Lakini pia kama unataka namba yangu ya simu unaweza kunipata muda wowote, ni mimi kama mimi. Yaani wewe ni cheki mimi kama mimi. Kuna show, kuna nini, ni cheki mimi kama mimi. Ni namba yangu ni 0766676808.
Tunaomba urudie namba simu.
0766676808.
Asante sana. Bwana, huyo ni King Passa ambaye tulikuwa naye katika upande wa Star Wako Kitaani Kwako. Maeneo ya huku Makambako, katikati kabisa ya mji mdogo wa Makambako. Bwana, shukrani kwa wote ambao walihusika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba tunapata mastori haya, lakini kubwa zaidi kuhakikisha kwamba burudani za mkoa wetu Zinaenda sawa sawia na mambo yanasonga mbele. Bwana, mpaka mara nyingine tena, ulikuwa nami mzee wa tatu, lakini shukrani kwa masponsa wote ambao wamenipa shavu kuhakikisha kwamba nakuwa hapa, Ombolo Waini na wengineo wote ambao wametusaidia kuwa hapa. Nyuma kamera tulikuwa na Uncle G. Mpaka mara nyingine tena, endelea kutazama Asili Yetu TV. Asante sana.